La pili, nimechukua nafasi hii pia kumwomba Kajala, nafasi hii kumwomba Kajala kwa sababu nimwambie Kajala asipepese macho. Mmoja kati ya wasanii nguli na wakubwa hapa Tanzania ambao wamevuka viwango, chati haziongopi, Spotify na wapi haziongopi. Ukubwa wa Harmonize unadhihirika kwa vitendo na kazi zake. Leo Harmonize akisimama akisema utajiri aliokuwa nao, Harmonize akisimama akisema majumba anayojenga, Harmonize akisimama akisema watu walioshika mkono alowainua kutoka matopeni topeni na kuwaweka hadharani, dunia itafunga mdomo. Nimwombe Kajala, huu ni wakati wa kunyooka, tunaelekea mwisho wa mwaka. Baraka ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Sisi kama team Konde Gang, sisi kama timu wapenda maisha mazuri, sisi kama watu ambao tunamtakia mema Kajala. Najua kuna mtu anamdanganya Kajala, lakini nimwambie upepo wa Kajala upo kwa Harmonize, upepo wa Harmonize upo kwa Kajala. Interdependent, wanategemeana. Uongo kweli?
Exactly.
Interdependent, kama wewe ulivyokuwa na mwanamke wako ulikizungumza, ndio unazo, ulimwambiaje?
Hicho kitu nilikizungumza, nilimwambia Harmonize, chati zake ninazo. Nilimwambia Harmonize, usiporudiana na Kajala, Kajala asiporudiana na wewe, anguko la Kajala litakuwepo endapo Harmonize asipomrudia.
Ndio Kajala na Kajala pia asipokubali wito wa Harmonize na Harmonize asipokubali wito wa Kajala, manake maanguko mawili yanapatikana kwa wakati mmoja.
Na exactly. Na watesi wa Kajala wanaomba usiku kucha Harmonize aendelee kutapatapa, kwa sababu Kajala, mimi nawaambia ukweli, nyinyi waandishi wa habari, nyinyi hamnifahamu, mimi naitwa Deo Fashion Store.
Ndio, ndio, Ndio. Ah, wewe unafahamika, una hela zako.
Deo Fashion Store.
He.
Kwa hiyo Kajala mimi nilimweka kitako juzi hapa Kajala, maana ni rafiki yake na mke wangu.
Ndio, na Yesu unalelewa na mkeo yule. Mkeo ni mkubwa, we mdogo.
Kiumri, kifedha tunachuana.
Hapana, wewe umepewa hela uende China na mwanamke. Wewe bwana, wewe endelea kuongea tu vitu, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao unalelewa na mwanamke. Wewe mwanamke sikakupa hela umeenda China.
Sasa mambo sio hiyo.
No, naongea sasa, unataka kujipoeza sana. Mimi nimekuambia tu wewe unajua vitu nimuelewa. Sasa unaanza kujikweza.
Nilimuweka kitako Kajala, mwacheni Mwijaku, huyu ni mlopoka.
Ndio.
Nilimuweka kitako Kajala, nikamwambia Kajala, ukiendelea na hii formula uliokuwa nayo ya maisha ya kujifanya kama hutaki kumsikiliza Harmonize.
Ndio. Ndio.
Unajua Harmonize anampenda Kajala mpaka kesho.
Ndio. Unauliza taarabu Pemba tena?
Ukiendelea na hii formula ya kusikiliza watu, wanawake wana tabia ya kusikiliza maneno. Ukiendelea na hii formula, huu mwaka ukipinduka hujamrudia Harmonize, kuna anguko litakuwa.
Bas! Amekwisha.
Kuna anguko litakuwa.
Bas!
Mwaka ukipinduka 2025 akiwa bado hajamrudia Harmonize, Kajala, mimi nakwambia kama mdogo wako, kama shemeji yako, naomba muyamalize.
Ndio. Na mimi naomba tarehe 15. Tarehe 15 Team Konde Gang wote. Tarehe 15 saa 8:15 kuelekea saa 9 tutakutana Leaders Club.
Kuna jambo.
Kila mtu mwenye kitu chake kizuri nunua kwa sababu ya Kajala. Tutasema I'm sorry, welcome back to our family. Chochote una leso, una kitambaa, unaua, nunua kwa pesa yako. Tarehe 15 Desemba tunakutana Leaders Club, Team Konde Gang, na ratibu mimi mpango kazi. Nitaomba kibali cha mazi mpaka moja kwa moja anapoishi Kajala kwenda kumpa zawadi zetu kama I'm sorry, welcome back to our family. Kwa hiyo niwaambie, kama una mapenzi ya dhati na Harmonize, kama una mapenzi binafsi na unampenda Harmonize, tukutane Leaders, tuimbe paka pamoja, sorry, sorry, sorry Kajala, sorry, sorry, sorry Kajala.
Exactly.
Tutakutana Leaders Club tarehe 15 Desemba mchana, tutaimba kwa pamoja tukimwambia Kajala samahani, tusamehe kama tulianguka, tuie radhi, mrudie ndugu yetu. Na tutamwambia Harmonize pia mrejee Kajala, kwa sababu ndio njia pekee ya furaha. Harmonize toka ameachana na Kajala hajapata endorsement.
Bado.
Upepo wake maana upo kwa nani?
Yule mwanamke ana upepo. Na upepo wa Kajala upo kwa Harmonize.
Na
Kuna namna Kajala kuna ka upepo kamempitia. Ukimwangalia uso nuru hamna.
nuru fulani inapotea. Vijana watafute ardhi wawekeze. Unaongea na mtu mfungwa, alifungwa huko. Unampa mtu tuzo, mtu kaenda kapewa tu dhamana ya simu tatu iPhone 16 kutoka Marekani kuja hapa kaziiba. Unasemaje influencer? Influencer mwizi.
Sio mwaminifu.
Sio mwaminifu. Unakuja kusema influencer anawakilisha makampuni, anapewa simu iPhone 16 tatu zipeleke Tanzania, anakula, anasema zimepotea, anakuja kwenye mradi
Influencer njaa.
Kabisa.
Influencer.
Leo huyu hapa influencer njaa. Leo unakuja kumpa tuzo, maana yake unampa tuzo ya kuendelea kuwadhulumu watu wa Marekani. Unampa tuzo aendelee kuwadhulumu watu.
Na uhalifu wanaofanya.
Influencer ana beti.
Tutaona wapi?
Si anapotosha vijana.
Vijana kamari mwanzo mwisho. Lazima tujifunze kutokana na kazi. Leo huyu hapa kijana amenyoka, anajua nini anakifanya. Kwa waandishi wa habari na wapeni hizi kama nakala, mtagawana kila mmoja achukue. Hiyo ndo nakala, barua ya wazi inayokwenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kopi inakwenda TAKUKURU. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa sababu nataka niokoe vizazi za wafanyabiashara, nataka niokoe vizazi za vijana ambao wanatumia nguvu zao kuhakikisha brandi zao zinasimama. La pili, nimechukua nafasi hii pia kumuomba Kajala. Nafasi hii kumuomba Kajala kwa sababu nimwambie Kajala asipepese macho. Mmoja kati ya wasanii nguli na wakubwa hapa Tanzania ambao wamevuka viwango, chati haziongopi, Spotify na wapi haziongopi. Ukubwa wa Harmonize unadhihirika kwa vitendo na kazi zake. Leo Harmonize akisimama akisema utajiri aliokuwa nao, Harmonize akisimama akisema majumba anayojenga, Harmonize akisimama akisema watu walioshika mkono alowainua kutoka matopeni topeni na kuwaweka hadharani, dunia itafunga mdomo. Nimwombe Kajala, huu ni wakati wa kunyooka, tunaelekea mwisho wa mwaka. Baraka ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Sisi kama team Konde Gang, sisi kama timu wapenda maisha mazuri, sisi kama watu ambao tunamtakia mema Kajala. Najua kuna mtu anamdanganya Kajala, lakini nimwambie upepo wa Kajala upo kwa Harmonize, upepo wa Harmonize upo kwa Kajala. Interdependent, wanategemeana. Uongo kweli?
Exactly.
Interdependent, kama wewe ulivyokuwa na mwanamke wako ulikizungumza, Ndio unazo, ulimwambiaje?
Hicho kitu nilikizungumza. Nilimwambia Harmonize. Chati zake ninazo. Nilimwambia Harmonize, usiporudiana na Kajala, Kajala asiporudiana na wewe, anguko la Kajala litakuwepo endapo Harmonize asipomrudia.
Ndio Kajala. Na Kajala pia asipokubali wito wa Harmonize, na Harmonize asipokubali wito wa Kajala, manake maanguko mawili yanapatikana kwa wakati mmoja.
Na Na watesi wa Kajala wanaomba usiku kucha Harmonize aendelee kutapatapa, kwa sababu Kajala, mimi nawaambia ukweli nyinyi waandishi wa habari, nyinyi hamnifahamu, mimi naitwa Deo Fashion Store.
Ndio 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 Wewe unafahamika, una hela zako.
Deo Fashion Store.
Hey.
Kwa hiyo Kajala mimi nilimweka kitako juzi hapa Kajala, maana ni rafiki yake na mke wangu.
Ndio. Na Yesu unalelewa na mkeo yule. Mkeo ni mkubwa, we mdogo.
Kiumri, kifedha tunachuana.
Hapana, wewe umepewa hela uende China na mwanamke. Wewe bwana, wewe endelea kuongea tu vitu, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao unalelewa na mwanamke. Wewe mwanamke sikakupa hela umeenda China.
Sasa mambo sio hiyo.
No, naongea sasa, unataka kujipoeza sana. Mimi nimekwambia tu wewe unajua vitu nimuelewa. Sasa unaweza kujipoeza.
Nilimuweka kitako Kajala.
Ndio.
Mwacheni Mwijaku. Huyu ni mlopoka. Nilimuweka kitako Kajala.
Ndio.
Nikamwambia Kajala, ukiendelea na hii formula uliokuwa nayo ya maisha, ya kujifanya kama hutaki kumsikiliza Harmonize.
Ndio,
Unajua Harmonize anampenda Kajala mpaka kesho.
ndio.